Naam, tuko na mdau wa michezo, maana siwezi kusema kwamba ni mshabiki wa klabu fulani, lakini kwa leo mimi namuita kama mdau wa michezo. Anakwenda kwa jina la Mchungaji, ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu au mashuhuri katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika kutoa sapoti mbalimbali katika mpira wetu wa Tanzania. Karibu sana Mchungaji, nataka sasa utoe tathmini yako hususan kuelekea mechi hii ya leo, lakini tumeshuhudia timu yetu ya taifa ya Tanzania imeweza kushinda michezo mitatu. Je, unahisi leo hii timu ya taifa ya Tanzania inaweza kwenda kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam?
Ni mwendelezo. Ni mwendelezo, huyu hawezi kutuzuia. Tunaenda kutafuta pointi 9, pointi 12, tuongoze kundi and then tunamtaka wa Kenya aje. Sisi pale yoyote anaweza kapita pale, anaweza kapita Mkongo, anaweza kapita Mkenya, anaweza akaja Morocco. Kwa hiyo kati ya wale yoyote atakayekuja, sisi tutatumia mbinu zile zile ambazo Simba anazitumia akiwa Benjamin Mkapa za kwenda robo finali au nusu finali. Ni mbinu zile zile, tunatumia mipango ile ile kuhakikisha national team tunaweka rekodi ya kwenda moja kwa moja robo finali kombe la CHAN barani Afrika.
Na tumeshuhudia miongo iliyopita nyuma, mara nyingi sana mashabiki wamekuwa wazito sana kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini awamu hii imekuwa ni tofauti kidogo. Unahisi labda ni kipi sasa ambacho kimewasukuma Watanzania mpaka kuweza kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia timu yao ya taifa?
Kitu kingine ushauri. Ushauri, nimeona tiketi. Mimi nijaribu kuzunguka kufanya utafiti. Tiketi zinauzwa 12,000. Huko kote nimetoka huko zinauzwa 12,000. Hiyo sio kitu kizuri. National team inabidi tiketi ikiwekwa ni ile ile. Sasa watu wanaongeza, wanafanya wanavyofanya, hawajifunzi kwa Simba na Yanga jinsi wanavyofanya. Wakishaweka tiketi zao zinakuwa ni vile vile. Sasa huku unakuta kule 12,000, hapo 11,000, watu wengine wanakata tamaa, wanajua kurudi. National team inabidi watu wote wao kitu kimoja. National team inabidi iungwe mkono na watu wote. Kisheria ingebidi iwe bure kwa sababu mashindano haya ni ya CAF, lazima hela ipatikane. Sio, umeelewa mpaka hivyo? Lakini Kwa gharama kubwa.
kwa sababu anaendeshwa kwa gharama kubwa.
Lakini wanachofanya hao wauzaji tiketi wafanye kitu kizuri. Huu ni ushauri ambao nautoa kwamba mashauri tunaakisia sisi kwenda AFCON 2027. Kwa hali hii unafikiri unaweza ukapewa hiyo AFCON. Issue ya tiketi imekuwa ni tatizo kila sehemu, tiketi inaweza ikauzwa 12,000. So, hiyo ni kitu kibaya sana. Tena mimi nasema katika uongozi TFF kwa kupitia Ndimbo, swala hili hapa ulisikie. TF watu wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu ya tiketi. Tiketi zinaambiwa 10,000, baadaye zinauzwa 12,000. Maana yake nini? Sehemu zingine 11,000, sehemu zingine 20,000, tiketi hiyo VIPB. Maana hii ya orange inauzwa mpaka 6,000. Maana yake watu wanataka tu kupiga piga tu kupiga piga. Hii inasababisha watu wakose raha za kwenda uwanjani. Watu wengine wanakuja wakiona hivyo wanaamua kurudi. Mimi nimeenda hata fanya tafiti tu vibanda vyote hivyo. Tiketi inauzwa 12,000. Sio sawa. Kwa hiyo mimi najaribu kusema vitu ambavyo vinasababisha watu wasijae uwanjani. Sisi ni watu wa mpira, tunataka watu wajae uwanjani, lakini mfumo walioweka wa watu kuuza tiketi 12,000 unaharibu. Na hii inasema kwa Ndimbo wajue, TFF wajue, katibu mkuu Msigwa ajue kwamba kuna tatizo kama hili. Watu wengi wanashindwa kujaa uwanjani kwa sababu ya watu kulangua tiketi. Watu hakuna, bado wanaangiza tiketi ya nini? Tujifunze kwa Simba na Yanga, wakiweka 10,000 10,000, wakiweka 5,000 5,000, lakini sasa kule kote ukipita kule tiketi zinauzwa 12,000. Kwa hiyo watu wengine wanakuja wanaamua kuondoka zao. Kwa hiyo hili nimesema niliweke bayana, maana tunaenda kwenye robo, tukiingia robo tunaenda nusu, na nina imani tutacheza fainali. Kwa hiyo mambo haya kujirudia rudia hayatakiwi tena. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu awabariki washabiki wa Tanzania wote.
Shukrani sana kwa muda wako.
Mungu akubariki sana.
Shukrani sana.
Asante sana.